Mungu anapatia mtu nguvu na uhai. Mungu hakupatii chakula. Mungu hakupatii pesa, hakupatii magari, anakupatia nguvu, nawe kupitia hiyo nguvu na hiyo uhai uende utafute chakula. Ukikaa hapo uambie Mungu nipee chakula, hakitakuja. Lazima uende utafute chakula ndiye upate. Ukikaa hapo Mungu hatakupea chakula, amekupatia uhai na nguvu ya kufanya kazi. Na anasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako ndiye Mungu atabariki. Usipofanya kazi hauwezi pata kitu ya kukula. Na maandiko anasema ya kwamba asiyefanya kazi asikule. Ukitaka kukula lazima ufanye kazi. Ukitaka kujenga nyumba mzuri lazima ufanye kazi, kwa sababu nyumba haitoki kwa Mungu. Mungu anakupatia nguvu na wewe, nguvu na uhai, na wewe unaenda unatafuta nyumba, unaenda unatafuta pesa. Pesa hazipeani kwa Mungu. Mungu anakupatia uhai na ufanye kazi. Anasema kwamba asiyefanya kazi asikule. Unataka kukula, unaomba Mungu nipee chakula. Mungu hatakupea chakula, atakupatia nguvu na uhai, na wewe utafute chakula. Utoke utafute. Kwa hivyo vijana, mtoke mtafute. Wale wamekaa wanasema wanangoja kubarikiwa, wanangoja kubarikiwa kama wale wengine, ni lazima mtoke mwende mtafute, ndiyo Mungu awabariki, kwa sababu amesema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Na wewe hautaki kutafuta na unataka kazi ya mikono yako ibarikiwe. Kazi gani ambayo itabarikiwa? Kazi ya mikono ya nani ambayo itabarikiwa? Kwa hivyo toka uende utafute, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Usipofanya kazi hautabarikiwa. Na Mungu hapeanangi chakula, chakula ni wewe unatafuta. Mungu anakupeananga uhai na nguvu, wewe uende utafute chakula. Mungu hapeanangi mali, ni wewe anakupatia nguvu na uhai, na uende utafute mali. Si Mungu na awabariki. Amen.